Jua kesi yangu iko before Justice Mativo. Judgment ya ile kesi ya kwanza iliwekwa na wanaharakati, ilikuwa ifanyike jana, ikasemekana itafanyika baadaye. Bado kuna kesi ingine pia wanaharakati wameniwekelea ya kutosimama na inaendelea Jumanne. Kama huyu ni kiongozi wa majaji, anaanza kupeana opinioni yake, wale majaji wengine tayari watani convict kwa sababu mkubwa yao ameongea hivi kwa vyombo vya habari. Yeye mwenyewe kwa judgment yake ameyakataa haya maneno, leo anayaregelea. Sisemi nitakuchukulia hatua yoyote ile, hapana. Mimi sitaki vita na jaji yoyote wa mahakama. Nitafanya vita vya kisheria dhidi ya dhuluma kunihusu mimi, na katiba imenipatia nguvu ya kujitetea, nitajitetea. Hapa Bi Martha Koome, umefanya makosa na unahitaji uitishe msamaha kwa Wakenya, kwa sababu hata mimi niko na right, sababu umenikosea kisheria ya kuweka mashtaka mbele ya JSC. Bali kwa sababu sitaki vita, sitaki kuharibia kazi, tafadhalini ile heshima ama ile conduct ambayo imeandikiwa kufanya kazi nayo mfuatilie hiyo. Bado isitoshe, hii sheria sijui kwa nini ina apply selectively kwa Sonko na selectively kwa viongozi wengine. Na kabla niendelee kwa kesi nyingine, kesi ya BBI ambayo nimetoa judgment yake kwa Kenya Law Reports ya mahakama ilikuwa petition number 12 2021, na wale walipeana ama walisikiza hiyo kesi ya BBI ni mama wetu tunamheshimu Martha Koome, mama yetu Mwilu Philomena, mama yetu ndugu yetu Ibrahim Wanjala, Njoki Ndung'u, Lenaola na Ouko. Kwa hivyo kwa hiyo judgment mkienda page number 923924 paragraph 2013 utapata yale Koome aliyaongea na mdomo wake. Mkaenda kwa nakala zenu za YouTube mtatoa vile aliongea. So kwa nini aongea hivi kwa judgment nyingine na yangu apuuze sheria? Hiyo ni makosa, nimekosewa kikatiba na nahitaji Chief Justice aombe msamaha kwa Wakenya, kwa kumislead Wakenya, kwa kumislead majaji wa mahakama. Hiyo kimimi si sawa, na yeye hayuko above the law. Mtu yote akikosa ako na haki ya kukosolewa, na kama watu wanaogopa kukosoa majaji, mimi nitawakosoa. We need to have a healthy judiciary ambayo inachukulia Wakenya wote sawa. Hakuna sheria ya Sonko na hakuna sheria ya mawakili na hakuna sheria ya majaji. Sote tunafuata katiba moja ya Kenya. Aya, swala lingine ni kesi ya mahakama number 573 ya 2012 na 579. Hii kesi ni wanaharakati walishtaki rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto, na wakasema hawa ni wauaji, hawa wamebaka, hawa wamerape, hawafai kusimama ama kuwania urais na deputy president hapa Kenya. Na nakumbuka majaji watano walisikiza hii kesi, nitawataja sababu niko na hiyo judgment: Justice Kimaru, Justice Omondi, Justice Nyamweya, Justice Kimondo, na wakasema na wakataja kwa kesi yao ya ICC kuwa hakuna haki za kikatiba za kuzuia Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kuwania wadhifa wa urais na deputy president. Na nitasoma tena paragraph 59 ya judgment ya majaji watano hiyo wakati walisema hivi: "This argument was advanced by the third and fourth respondents," ambaye ni Uhuru Kenyatta na William Ruto wastakiwa, "specifically in regard to the pending trial before the ICC. They submitted that insofar as no court of competent jurisdiction had found them guilty of a criminal offense, Article 50 sub-article 2A of the Constitution guaranteed their right to be presumed innocent until proven guilty by a court of law. For added measure, they submitted that under Article 25C of the Constitution, the right to fair trial is one of the fundamental rights and freedoms under the Bill of Rights that cannot be subjected to any limitations." Paragraph 60. It was their case that the petition herein Sought to limit their political rights under Article 38 of the Constitution, yet no court of law had convicted them of any crime to disqualify them under Article 99, Sub-Article 3 of the Constitution. They urge this court not to allow the petition. And what happened to this petition? This petition was dismissed pursuant to Article 99(3) because Uhuru Kenyatta and William Ruto had not been convicted in any court of law. They had not exhausted all the avenues of appeals. So they were allowed to vie. Now I'm asking Kenyans, I'm asking the CJ, I'm asking Noordin Haji, do we have a constitution for Sonko? Do we have a constitution for Uhuru Kenyatta and William Ruto in this country? Do we have a constitution for Kina Waluke, the current Azimio member running in Sirisia? He was convicted 200 years imprisonment. Yeah? He has never appealed against the sentence. He was supposed to pay a fine of 753 million. He never paid the fine. The appeal is still on. He just came out on bond, bail, pending arrest. He went back, akaendelea kurun na term yake ya ubunge, amebandika poster Sirisia. He is now vying. Do you have a law for Sonko and law for other leaders wale wako na makosa? This is what I'm wondering. Kwa hivyo singeweza kunyamazia haya maneno. Hawa watu sijui wamepewa instructions na nani kugang up na against mimi mtu mmoja, na mimi nimenyamaza sana, lakini mahali imefika mimi sitanyamaza tena. Ningependa nitreatiwe equally kama Wakenya wengine kulingana na vile katiba inasema. Again, sababu hii section pia imekuwa quoted hapa, section 193 ya katiba ya Kenya. Tumeona Bi Martha Koome anasema for you to vie, the court has to set aside your impeachment. But here is the constitution. It says a person, 193(3), na inaongea kama 93(3), a person is not disqualified under class 2 unless all possibility of appeal or review of the relevant sentence or decision has been exhausted. Mine is a decision. It is an impeachment. Na ile makosa yote macharges ziliwekewa County Assembly na Senate bado iko pending before Anti-Corruption Court in Nairobi. Court hazijanifunga kwa hii makosa ya abuse of office. Kwa nini nifungwa na wanasiasa? Kwa nini nifungwa na ma MCAs? Kwa nini nisifungwe na mahakama ndio nisisimame? So yangu ni hayo kufikia sasa. Nataka Martha Koome atuambie ni wapi nasema that sentence has to be set aside first. Ya Waluke haijasetiwa aside na anavie. Katiba inasema hapana, exhaust appeal zako zote ndio usimame. So ukiongea hivyo na wewe ni Chief Justice kwa ma TV, kwa maredio, unaambia majaji nini kule chini? So hiyo ndio uchungu yangu na nimeona niitoe. Atakayeona nimemkosea, shauri yake. I have no apologies to make. Maybe if there is any question. Way forward, mimi nitaendelea na kucampaign. This thing is not about Sonko. Vita ya Mombasa, it is about change. Mimi ni mzaliwa ya Mombasa. Nimeona vile watu wa Mombasa wameteseka. Uongozi mbaya. Na hao watu walipoona watu wa Mombasa tumekuja kuwachanua, wameanza sasa kuishi na propaganda. Mliona siku ya kwanza wakiambia Wakenya mimi ni Mbara. Wakati nilikuja kuzika mama yao, mimi nilikuwa Mbara. Wakati nikizika watu wangu Kikowani kina Abujo akinipeleka nyanyangu, mimi nilikuwa Mbara. Kwa nini sasa nataka kusimama mimi nakuwa Mbara? Mbara gani kuna investment Pwani, Kilifi County, Mombasa County, Kwale County na nimeandika wa Pwani? Ni Mbara gani mniambie? Nilipoonyesha na kaburi ya mama yangu wakalipa mtu, mtu akaua mama yake akiwa hai. Akasema ile kaburi ati ni ya mama yake. Baada ya hiyo Noordin Haji anasema huyu mtu tutamregesha Shimo la Tewa. Wale wanajua miaka 20 iliyopita nilifanya appeal. Sikatai nilikuwa jela, bali sijakuwa jela kwa makosa ya kubaka mtu, kuua wala kuiba. Nilikochelewa kwenda kotini nikafungwa miezi 6. Niliposhikwa kifungo yangu ikanifuata Shimo la Kamiti, nikafanya appeal na nikaachiliwa na appeal. Nani hajakuwa jela? Jomo Kenyatta alikuwa jela, Nelson Mandela alikuwa jela, viongozi maarufu wote Afrika walikuwa jela. So mimi nangoja nirudi nakuja nipeleke hiyo Shimo la Tewa.
File ziko za mahakama kuwa liliachiliwa kwa njia sawa. So hizi zote ni vitisho, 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 vitisho. Baada ya hapo mmeona wanaanza kuleta propaganda hati za dawa, hati mtu wa Sonko Rescue Team ameshikwa na dawa. Hatuna mfanyikazi kama huyo. Kwa hivyo hii mambo ya kudivert mind za wapwani hazitasaidia. Mimi nitaendelea na kampeni na nimesema wapwani, hii si vita ati si lazima, na nawaambia si lazima Sonko akuwe gavana, lakini lazima tuta campaign tukuwe na change. Mabwenyenye lazima mtaenda nyumbani, mpende msipende, hamtatutisha. Mnatutisha mchana, usiku mnalala. Kwa hivyo msituletee hiyo siasa ya vitisho, hatutanunua siasa ya vitisho. Nawaambia mchana msikie. Swali lingine,
Swali moja mheshimiwa, labda umepata mawasiliano yoyote kutoka kwa DPP, kutoka kwa CJ ama IEBC kuhusiana na hayo unayoongea?
hawafai kufanya communication yoyote, na naongea hiyo kwa hawa majaji wa Supreme Court 7, na mtafute hiyo nakala, mcheze na ile yake. Yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo judgment, kuambia mawakili mambo ambayo inangoja judgment kotini amufai kuyaongelea. So haya mambo ni mabaya, wengine wakiyaongea, yeye akiongea mambo iko judgment ni sawa. Kwa hivyo Chief Justice ako wrong. Hiyo communication amefanya kwa TV, iko headline kwa Standard, the end of Sonko. Kwa nini wananihukumu kabla ya Justice Mativo apeane ruling yake? Kuna kesi kwa Eldoret Court, kuna kesi kwa Nairobi Court, kuna kesi kwa Mombasa Court. Hawa majaji wote wako chini yake. Kama mkubwa wao ashaongea hivyo, na kulingana na mimi amedanganya Wakenya. Amedanganya Wakenya kwa sababu constitution haisemi vile Martha Koome amesema, na vile yuko above the law. Mimi nampasha, namwambia ukweli, Chief Justice you are wrong. Na siogopi sababu niko na kesi mahakamani, najua sheria. Mimi najua sheria, hakuna kesi ya kunifunga. Na hata ukinidhulumu, hukumu kubwa iko kwa Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, si kwa majaji hapa chini. Lakini lazima ukweli tutauongea, hatutakubali kuuziwa vitisho na ma DPP na ma Chief Justice na majaji na wanasiasa, hata sababu wako mrengo fulani. Hiyo hatutakubali.
Gavana, last time ukiwa impeached ulisema in court kwamba kuna wakubwa zaidi ndio walikuwa wanachochea impeachment yako. Sasa hizi tunaona ni from different angles kwamba DPP, rais wa mahakama, wanasiasa. Who do you think kwamba wako behind hizi
Mimi nimesema sitanunua vitisho vya mtu yote kwa serikali. Mimi mliona nimefanya uamuzi yangu, nikasema na support ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, na nikaingia Wiper, na sijaingia hati kwa serikali sababu niko na makosa, hapana, ama sababu nimeshtakiwa, hapana. Niko na haki zangu za kikatiba kuchagua ule mrengo ambao mimi nautaka. Lakini hata hao wote wakiganga up kuongea kuhusu mtu mmoja, kama ni wewe ungefanya nini? Chief Justice aliongelea kuhusu Sonko, DPP kuhusu Sonko, EACC kuhusu Sonko, wale viongozi tunataka kuwaondoa kuhusu Sonko. Wewe utanyamaza? Lazima ukuje clean. Sasa mimi hawanitishi hao wote. Mimi naheshimu Mungu, naweka Mungu mbele, na wananchi wa Mombasa ndio wako na hukumu ya mwisho. Na hata wakinitoa, tuko na plan B. Lazima mabwenyenye waende.
Je, ni ukweli kuna madai kuwa IEBC kuna tashwishi na makaratasi yako, pengine umeyapeleka, umewasilisha, wameyakubali, and process ya kukua cleared na kukua gazetted inaendelea hapa katika kaunti?
Nadhani hiyo yote ni propaganda, kwa sababu utaniacha nirudi nyuma kwanza. Wakati mimi nilitolewa, wakati wacha niseme wakati nilidhulumiwa, sababu hiyo impeachment yangu ilikuwa ni ya kisiasa. Ni mtu tu aliambiwa endeni huyu mumtoe, lakini tukifuata sheria ni impeachment ya uongo, sababu yale madai ambayo narejelea tena, yale madai nimechajiwa nayo kwa Senate na kwa County Assembly yote yako kotini. Koti haijafanya hukumu kunihusu. Ndio nasema hiyo impeachment si ya sawa, wangeacha mahakama iamue. Lakini vile umeongea masuala la IEBC, wakati niliimpeachiwa, kabla niende mahakamani kusimamisha, IEBC waligazette uchaguzi wa Nairobi ufanywe. Na wale watu walijitokeza kusimama, mmoja wao ni rafiki yangu, baba yao aliyekuwa governor wa Kiambu, aliimpeachiwa. But aligazetiwa na akakuwa kwa ballot ya IEBC asimame. Kwa sababu gani? Sababu hata IEBC, Gulay, one of the commissioner, alikuwa kwa runinga na akasema unless mtu ameexhaust appeal zake zote, basi hawatakubali asimame. Na hiyo ndio sheria ya Kenya.
Lakini pia nyinyi mkageuza hayo mambo, Sonko hatasimama tena. Hamkumwelewa yule commissioner wa IEBC alisema kama Sonko ame-exhaust appeal zake zote hatasimama. Mimi sija exhaust appeal zangu zote, niko na case Supreme Court case number E008 of 2022 na nafikiri inakuja for directions on Monday. Kwa hivyo bado niko na appeal kulingana na katiba ya Kenya, niko na nguvu ya kusimama. So sijui watu wamesahau yale yote yaliyopitiwa juzi juzi. Waititu alikuwa kwa ballot juzi juzi. Kabla mpeleke candidates for nomination, chama zinaruhusiwa kupeleka majina kwa IEBC. Kiambu County majina yake yaliruhusiwa na IEBC, na kwa zile.